إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallama, amma ba'du. Tukiwa tumo katika mwendelezo wa kuelimishana mambo ambayo yanatutengenezea maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhera. Hii ni chaneli yetu ya Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, ambayo lengo lake kuu ni kuwafahamisha watu kazi tofauti ambazo zinafanywa na kamisheni pamoja na kufikisha taaluma kwa jamii, na katika wasail au njia ambazo zina tuwepesishia kuwafika watu kwa ukaribu ni kupitia kama njia hizi za mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunatumia fursa hii inshallah kuwasilisha taaluma kwa jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwamba elimu hii yenye kuleta manufaa kwetu sisi binafsi pamoja na wale wote ambao wanaendelea kutufuatilia. Ndugu zangu katika iman, katika mambo ambayo tunapasa kuyafahamu ni kutambua yale makundi ya watu ambayo yaliyokuwa kisheria hayatakiwi kupewa zaka. Kundi la kwanza ni Ahli Beiti Rasulillah. Ahli Beiti Rasulillah, asasi katika sheria kwamba hawa walikuwa wana fungu lao maalumu ambalo sheria iliwapa nalo ni khumus katika khumus zile za katika mafungu yale ambayo wanapewa watu mbalimbali. Kwa hiyo kulikuwa kuna kisma Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameipanga maalumu hii kwa ajili ya Ahli Beiti hii au kwa ajili ya watu wa familia yake. Pamoja na kwamba wanazuoni baadhi yao wametofautiana na kujuzisha katika asri zetu hizi kupewa zaka, lakini nasi ya asli kwamba Ahli Beiti Rasulillah hawatakiwi kupewa zaka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa alisema kwamba huo ni uchafu wa watu, hawastahiki kula au kupewa kizazi chake ambacho ni tahir. Lakini kundi la pili ambalo hawatakiwi wapewe zaka ni makafiri. Makafiri hawa ni wale ambao wenye kuupiga vita Uislamu. Wanazuoni wametofautiana katika wale lile kundi la almuallafati qulubuhum, wale ambao wanatakiwa zitiwe nguvu nyoyo zao, zitiwe nguvu nyoyo zao. Wanazuoni wametofautiana, je, hawa ni watu wa aina gani, ni sample gani? Wengi wao wamesema kwamba hawa ni wale ambao waliosilimu karibu na wakahitaji kupewa nguvu. Wengine wakasema ni makafiri, wale ambao tunajua kwamba hawa wana kundi la watu ambao linawafuata nyuma, na sisi tunatarajia kwamba kwa kuwapa zaka basi huenda wakasilimu. Basi hawa wako baadhi ya wanazuoni ambao wamejuzisha kupewa zaka, lakini tunamzungumza hapa ni yule mtu ambaye alikuwa ni kafirun harbiyun, kafiri ambaye anaupiga vita Uislamu. Hii wanazuoni wamekubaliana kwamba mtu kama huyu vile vile hatakiwi kupewa sehemu ya zaka. Vile vile katika kundi ambalo halitakiwi kupewa zaka ni wale matajiri ambao wanaweza kujikimu au wao wenyewe vile vile wanatakiwa kutoa zaka. Na kundi jingine ambalo hastahiki mtu kupewa zaka ni yule mtu ambaye ana uchumi ambao unamtosheleza yeye kuendesha maisha yake pasi na kumhitaji mtu mwingine. Kundi hili vile vile ni kundi la watu ambao hawatakiwi kupewa zaka. Na kundi jingine vile vile ambalo halitakiwi kupewa zaka ni wale watu ambao unaosimamia huduma zao. Una mtoto ndani ya nyumba, una mzee wako, wale wote ambao wanakulazimia wewe mahitaji yao, basi vile vile hawa hawastahiki wewe kuwapa zaka. Tunajua baadhi ya wanazuoni wamejuzisha kumpa zaka ndugu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amejuzisha hilo, na wao wako ambao wamepewa zaka katika sura kama hiyo. Lakini nawakusudia hapa ni wale watu ambao wewe unawasimamia mahitaji yao, basi watu kama hawa haifai kisheria kufanya nini? Kuwapa zaka. Kwa hiyo haya ni makundi ambayo tumeamua leo kuyawasilisha, kuyazungumza kwa ufupi sana, pasi na hata kueleza dalili, kwa sababu kila kitu ambacho kikiwa wanasema kwamba wanazuoni khairul kalami ma qalla wa dalla, yani maneno yaliokuwa bora ni yale ambayo yaliokuwa mafupi na akawa yamefahamika. Kwa tegemea inshallah takuwa tumefahamiana katika hili. Wa ila huna aqulu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أشهد أن لا إله.